Kenya mpya inawezekana.
Mtaani Eastleigh, kaunti ya Nairobi,
Vijana mko tayari?
Odinga alikutana na wafanyabiashara kutoka eneo hili na kuuza sera zake kuhusu ushuru unaotozwa na uimarishaji uhusiano baina ya Somalia na Kenya.
Sasa mimi nikiwa pale juu sasa nitafungulia nyinyi biashara kila mahali katika bara hii yote Afrika. Hata hii ya Tanzania mtafungua na mama.
Mtu ambaye ana mawazo na maono anajua ya kwamba nchi hii pahali imefika sasa inahitaji kiongozi ambaye anaelewa nchi kama Raila Odinga.
Odinga aliunadi muungano wa Azimio kuwa ndio chama pekee ambacho kinajali masuala ya wananchi ikilinganishwa na wenzao wa Kenya Kwanza.
Siasa si rahisi. Baba hawezi kuwauliza kitu, lakini tafadhali tusaidie baba ili apate hii. Amekuwa opposition miaka nyingi.
Kinara huyo wa Azimio pia ameahidi kupunguza ushuru ambao unawakandamiza wananchi.
Taxation has to be fair, baba. Mimi najua wakati utaingia kama rais utaangalia hayo masuala ya KRA.
Kama umeweka hiyo ushuru juu zaidi, wengi wa watu wataogopa kulipa hiyo. Manake wakilipa hiyo biashara yao itafilisika.
Kuhusu jinamizi la ufisadi,
Tunajua tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Sawa sawa. Adui mkubwa ya watu wa Kenya ni ufisadi.
hapo awali katika hotuba yake kwa taifa, Raila aliahidi kuinua maisha ya wafanyabiashara wadogo wadogo katika nyanja tofauti.
That the adoption and implementation of the RPL policy will have an immediate impact on millions of skilled Kenyans who have no formal recognition.
Odinga anatarajiwa eneo la Pwani kwa ziara ya siku 4 kuanzia kesho. Martin Opio, K24TV, Nairobi.